Mlezi katika jamii ni mwanamke. Allah Subhanahu wa Ta'ala dhima ya ulezi amempa mwanamke. Mwanamke amepewa dhima ya ulezi wa kumlea kwanza mume wake, lakini pia amepewa dhima ya ulezi ya kulea watoto. Sasa leo sitogusa kwenye ulezi wa mume, mashehe wameshazungumza. Nitajikita katika dhima ya mama katika kulea watoto. Mama nimesema yeye ndiye aliyepewa dhima ya ulezi, na kwa sababu hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumuumba mwanamke amemuumba na kumwekea miundombinu yote muhimu itakayomsaidia yeye katika ulezi wa watoto. Miundombinu ya kwanza, amemjaalia tumbo la uzazi ambalo akaliweka tumbo hilo kuwa very comfortable kwa mtoto kuweza kukaa humo kwa muda wa miezi 9. Lakini mama huyu Mwenyezi Mungu akampa maumbile laini, maumbile ambayo mtoto atakuwa comfortable kukaa kwenye mikono yake, akabembelezwa, akakaa kwenye mgongo wake, akaifanya mgongo huo kuwa bembea katika harakati za kumjenga mtoto huyu kuwa mtu. Lakini Mwenyezi Mungu akampa mama muundombinu wa moyo wenye mapenzi na huruma. Moyo huu wenye mapenzi na huruma Mwenyezi Mungu amempa mwanamke ili aweze kuwalea hawa watoto katika mapenzi na huruma, ili kuwafanya watoto hawa wawe comfortable mbele ya mama yao na iwe rahisi kupokea maagizo na maelekezo yatakayowajenga wao kuwa watu waliokamilika na watakaokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu na kuheshimika katika jamii. Ulezi ni amana, ni amana kubwa, ni amana nzito, kwa sababu unapozungumzia ulezi unazungumzia kumtengeneza mtu, kumtengeneza mtu awe mtu na asiwe kijitu kisichoeleweka. Amana hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi kama zawadi, kwa sababu ukijaaliwa kupewa mtoto haujapewa kwa sababu wewe ni bora, bali Mwenyezi Mungu amekutunuku wewe zawadi ya kuwa mzazi, kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika surati Shura, sura ya 42 aya ya 49 na 50. Mwenyezi Mungu anasema, ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo, anamtunuku amtakaye watoto wa kike na anamtunuku amtakaye watoto wa kiume, au huwachanganyia wa kike na wa kiume, na amejaalia awapendao kuwatasa. Wewe kupewa hao watoto ambao unao ni Mwenyezi Mungu amekutunuku. Lakini baada ya kutunukiwa unapewa dhima ya ulezi. Kumpata mtoto ni tunu, lakini kumlea mtoto ni wajibu ambao sisi kama wanawake tumepewa wajibu huu na Allah Subhana wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia tena katika sura ya 66 aya ya 6, ya ayyuhalladhina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu na za ahali zenu na moto. Mama kama mlezi, Unapaswa katika malezi yako ujue kwamba una dhima ya kuiokoa kwanza nafsi yako, lakini na nafsi za wale unaowalea na moto. Ina maana uwalee watoto wawe wema, wawe wacha Mungu, ili wema huo na uchamungu wao uwafanye wawe ni wenye kuridhiwa na Mwenyezi Mungu na hatimaye waipate pepo. Ulezi ni dhima kubwa na nzito, na kuna mambo mengi ambayo sisi kama wamama tunatakiwa tuyafanye kama wajibu wetu katika kuwalea hawa watoto. Lakini kwa sababu ya uchache wa muda nitazungumza haraka haraka juu ya wajibu huu, juu ya mambo manne. Jambo la kwanza, kuwapa watoto malezi ya kiimani, yaani kuzilea nyoyo na si kulea miili. Pili, kuwalinda watoto na madhara mbalimbali. Tatu, kujenga urafiki na watoto. Na nne, kuwa mfano bora kwa watoto wetu. Tukianza na jambo la kwanza, kuwapa watoto malezi ya kiimani, kuzilea nyoyo za watoto, kuwalea watoto katika tauhid, kuwajenga watoto waweze kumtambua Mwenyezi Mungu, kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumpenda na kutambua wajibu wao kama binadamu katika jamii inayowazunguka. Katika hili, wajibu wetu wa kwanza kama wazazi, pale tu tunapozaa watoto wetu, ni kuwajenga watoto kwa kuwafungulia watoto na la ilaha illa Allah. Kuifanya hii la ilaha illa Allah ndio kama ni kauli ya mwanzo ambayo mtoto anaisikia baada ya kuzaliwa. Mzazi mama ambaye wewe ndo unahusika katika swala zima la kumzaa huyu mtoto, baada ya kumzaa hakikisha kwamba mtoto anapata adhana kabla hajasikia mambo mengine ya kipuuzi. Lakini katika kumlea huyu mtoto na kumbembeleza na kumwengaenga, nyimbo tusiwaimbie nyimbo za kipuuzi, bali neno la ilaha illa Allah linatosha kuwa wimbo wa kumbembelezea mtoto. Imfanye mtoto anapokuja tu na kuingia duniani kumfahamu aliyemuumba. Hii inakuwepesishia baadaye kumwelekeza maelekezo aliyoyaelekeza Mwenyezi Mungu. Lakini pili, kumfahamisha mtoto hukumu za halali na haramu. Kumjenga huyu mtoto aweze kujua halali na kuweza kuitekeleza, na aweze kuijua haramu na kuweza kuiacha. Aelekezwe mtoto kwa wema na upole juu ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu na makatazo yake. Na unapomkataza mtoto jambo, mkataze kwa kumwambia Mwenyezi Mungu amekataza. Na unapomwamrisha jambo, muamrishe kwa kumwambia Mwenyezi Mungu ameamrisha. Aishi kwa kufata kanuni za maelekezo ya Mwenyezi Mungu na makatazo ya Mwenyezi Mungu. Lakini tatu, kuwaamrisha watoto kufanya ibada wanapofikia miaka 7 na kuwaadhibu wasipotekeleza ibada wanapofikia miaka 10. Katika miongoni mwa ibada muhimu katika kuwajenga na kuwaelekeza watoto ni ibada ya swala. Kwa kuanzia miaka 7 tujenge utamaduni wa kuwafundisha watoto wetu swala, na si tu kuwafundisha bali kuwakagua wanapotekeleza ibada hiyo. Na vizuri zaidi, nyakati tunazokuwa nyumbani, basi tuswali pamoja nao ili uweze kufahamu kama mtoto anaitekeleza ile ibada vile inavyotakiwa. Lakini pia tuwaelekeze watoto ibada za funga, ibada za stara, ibada za kutoa. Tunapokwenda kuwaambia waende msikitini katika siku ya Ijumaa, wasiende msikitini mikono mitupu, bali tuwape chochote cha kwenda kukitoa kama sadaka.
Na tunapowapa watoto sadaka, jamani, tusiwape shilingi 100 na shilingi 200, tuwape zile noti noti kubwa kubwa zile, kwa sababu tunapojenga watoto kwa kuwapa shilingi 100 100, wanajua sadaka inatolewa kahela kadogodogo. Kwa tutawajenga kuwa wavivu katika kutoa wale wekundu wa Msimbazi katika mambo ya kheri. Kwa hiyo watoto wafundishwe waweze kuwa ni wenye kufanya ibada tokea wakiwa bado ni wadogo. Lakini kingine cha nne, kuwafunza watoto adabu ya kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuipenda familia ya mtume sallallahu alayhi wasallam na kuwasomesha Qur'ani. Watoto wanatakiwa wampende mtume na hawawezi kumpenda bila kumjua. Kwa tuwafundishe watoto wetu historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na namna gani alivyoipigania hii dini mpaka ikaweza kutufikia sisi. Lakini watoto wawajue watu wa nyumba ya mtume. Sio mtoto anajua wachezaji wote wa mpira, anawajua waigizaji wote wa filamu, lakini ukimwambia akutajie watoto 7 wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajui. Ukimwambia mtume hawajui. Ukimwambia akutajie watu wa karibu na mtume hawajui. Atakipendaje kitu ambacho hakijui? Lakini watoto wetu tuwasomeshe Qur'ani tokea wakiwa wadogo. Kama sisi wenyewe kina mama tumejaaliwa kuwa tuna uelewa wa Qur'ani, tutenge muda wa kuwasomesha watoto Qur'ani. Lakini kama hujui, mpeleke madrasa akasome, na baada ya kumpeleka, anaporudi nyumbani msimamie aweze kufanya murajaa wa kuisoma Qur'ani. Nyumba zetu ndani yake ziwe zinasomwa Qur'ani na zisiwe kama majumba yaliyohamwa kwa kukosa kusomwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini watoto hawa tuwahimize wakihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, na tuwe tukiwapa zawadi kwa kadri wanavyokihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, na si tu tunawapa zawadi wanapofaulu vizuri masomo ya mashuleni. Ama jambo la pili ni kuwalinda watoto na madhara mbalimbali. Ndugu zangu, zama tulizonazo ni zama mbaya. Tupo katika ulimwengu wenye maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia. Utandawazi umeshika kasi katika jamii. Kwa sababu hiyo, watoto wetu wako very exposed. Wanajifunza vitu vingi mno ambavyo sisi wazazi wao hatuwafundishi. Wanajifunza kupitia kwenye television zetu, wanajifunza kupitia kwenye simu za mkononi, wanajifunza kupitia kwenye kompyuta huko kwenye internet, wanajifunza kupitia kwenye magazeti, majarida, vitabu na vitu mbalimbali. Kwa sababu hiyo, sisi kama wazazi lazima tuweke mkakati maalum wa kuwalinda watoto hawa juu ya haya wanayojifunza, wasiyaingize kwenye application, matokeo yake yakawaletea madhara. Mimi ni mwalimu na ni mwalimu mzoefu, na humu ndani wanafunzi wangu wengi leo nimewaona. Ni mwalimu kwa takribani miaka 24. Na katika miaka yote 24 ninasomesha katika shule za Kiislamu. Watoto wanaharibika. Na ukitafuta sosi za maharibiko yao ni kwamba wazazi hatuna muda nao, hatuna muda wa kuwafundisha, hatuna muda wa kuwaelekeza. Tumewasaliti na TV zilizoko nyumbani, tumewasaliti na simu za mkononi. Leo hii wazazi tuliokuwa wengi, mtoto akifanya vizuri, zawadi tunayoiona bora sana ni kuwapa simu za mkononi. Mimi nawaambieni wazazi wenzangu, kumpa mtoto simu ya mkononi bila kuiwekea parental control, umemuua kabla hajafa.
Kupitia simu za mkononi kuna balaa nyingi kupita kiasi. Recently tuliikamata simu ya mwanafunzi, alivyotoa password, tulichokikuta mtoto amedownload pornografia. Mtoto huyo sio mkubwa, ni mtoto wa O level. Ina maana kwamba anatumia muda mwingi kutazama pornography. Matokeo yake watoto wetu wanaingia kwenye mahusiano wakiwa bado ni wadogo sana. Watoto wetu wanaingia katika kufanya masturbation wakiwa bado wadogo. Watoto wetu wanaingia kwenye lesbianism, mahusiano ya watoto wa kike kwa wa kike wakiwa wadogo. Watoto wetu wanaingia kwenye liwati, watoto wa kiume wakiwa bado ni wadogo. Watoto wana mahouse, wana ma girlfriend na ma boyfriend. Swala la mahusiano limekuwa ni tatizo kubwa na sugu katika shule nyingi, especially katika shule zetu za Kiislamu. Kama sisi kama wazazi hatutochukua hatua, umma unaangamia. Tutapata kizazi ambacho kimeharibika, kizazi kisichokijitambua. Kwa tuna wajibu wa kuwalinda watoto, tuna wajibu wa kujua wanatazama nini katika television, tuna wajibu wa kujua wanatazama nini na wanaperuzi nini katika simu zao za mkononi. Smartphone una uwezo wa kuiwekea parental control, akawa anakoenda mtoto wako unamuona, na ili aende wewe unatakiwa umruhusu. Simu sasa hivi tuna television, smart TV, una uwezo wa kuiwekea parental control, mtoto akatazama kile ambacho wewe unataka atazame. Lakini leo maendeleo na utandawazi, ukienda katika nyumba za Waislamu tunaona ufahari kila chumba kuwa na television. Kumbe ndio umemweka mwanao awe anatazama na wewe huwezi kujua nini anachokitazama. Matokeo yake watoto wetu wameingia kwenye ulevi. Watoto wetu siku hizi wanaingia kwenye kuvuta vidude vile, sijui vinaitwaje vile, eh? Vepa. Kwa hiyo wanafanya matumizi ya dawa za kulevya wakiwa bado ni watoto wadogo. Tunavikamata hivi vitu mashuleni na wamevitoa huko huko nyumbani, na wewe umemleta shuleni akiwa nacho ndani ya begi na wala habari huna, kwa sababu hujamkagua mtoto wako. Kina mama wenzangu, tukilinde kizazi, kizazi kinaangamia, na huo sisi ni wajibu wetu na tutaulizwa mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala. Ama jambo la tatu ni kujenga urafiki na watoto. Huwezi kuyajua yote hayo, huwezi kujua mienendo ya mtoto wako, huwezi kujua mtoto wako anashirikiana na nani, huwezi kujua mwanao yukoje kama hautajenga urafiki naye. Wamama sasa hivi, especially sisi wasomi, tuko bize kupita kiasi, tunafukuzana na shilingi, na shilingi yenyewe kukamatwa haitaki. Matokeo yake hatuna muda na familia zetu. Unaondoka very early, unarudi very late. Muda wa kukaa na watoto hatuna. No matter uko bize kiasi gani, tenga muda wa kukaa na watoto wako. Tenga muda wa kuwa karibu na watoto. Jenga urafiki na mwanao wa kike, jenga urafiki na mwanao wa kiume. Hii itatusaidia kuweza kuwajua watoto wetu wanashirikiana na nani, wanafanya nini, wapoje, mabadiliko yao itakuwa rahisi kuweza kuyaona, na hatimaye itatusaidia kuweza kuwasaidia hawa watoto na hata kujua namna gani ya kuwaokoa na haya mabalaa yaliyoenea katika ulimwengu wa leo. Ama jambo la nne na la mwisho ni kuwa mfano bora. Watoto wanajifunza zaidi kwa kuona kile ambacho mzazi wake anafanya. Ukitaka mtoto wako awe mcha Mungu, kuwa mcha Mungu wewe kwanza. Ukitaka mtoto wako awe anaswali swala tano, anza wewe kuswali swala tano, alafu swali pamoja naye. Ukitaka mtoto wako avae stara vizuri, anza wewe kuvaa stara Vizuri. Mtoto awe anaiga kutoka kile ambacho mzazi wake anafanya. Usimwambie yeye fanya, bali fanya wewe, yeye akuone. Hata ukimwambia afanye, anafanya akiwa anakiona kile kitu kutoka kwa mzazi wake. Mzazi unapaswa kuwa ni mfano wa kuigwa kwa mtoto wako. Unachotaka mtoto wako awe, jitahidi kuwa wewe kwanza, ili mtoto aige kutoka kwako. Tunapaswa kujua, mama zangu, jukumu la ulezi ni letu, tunawajibika juu ya hilo. Kazi zetu, ajira zetu, biashara zetu na mahangaiko yetu yasitusahaulishe jukumu letu hili kubwa na muhimu. Kullukum rai wa kullu rai mas'ul an raiyati, kila mmoja ni mchunga na ataulizwa juu ya kile anachokichunga. Kama kazi unayoifanya inafanya uharibu malezi ya watoto, kazi hiyo haikufai. Malezi ndo wajibu wako namba moja, kazi ni wajibu wako namba mbili. Lakini katika hili vile vile naomba niwakumbushe kidogo kina baba wabebe majukumu yao, ili kina mama wapunguze kufanya nini? Kuhangaika, waweze kupata muda mzuri wa kukaa na kulea watoto. Kina mama wengi wanahangaika kwa sababu wababa hawabebi majukumu yao. Wakibeba majukumu yao itawapunguzia wanawake na hatimaye wataweza kutekeleza vizuri jukumu letu hili kubwa na muhimu la malezi ya watoto. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.